Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel guys. Wakazi wa Limuru wameamua kulipiza kisasi kwa huyu MP ambaye aliweza kununua guns ili kuweza kuattack Rigathi Gachagua ile wakati wa matanga pale Limuru. Unajua huyu MP Kiragu Chege, William Ruto alimtumia vibaya, aliweza kumsignal wakiwa na Kimani Ichung'wah ili waweze kususia mkutano ya Rigathi Gachagua. Na ukiangalia vizuri walikuwa wametarget kumaliza Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua alisema ya kwamba even bodyguards wake kuna mwenye alipigwa risasi kwa kichwa, hadi saizi bado yuko hospitalini. Unajua guys, Mount Kenya people wako na hasira zaidi, wako na hasira sana na hii impeachment ambayo iliweza kufanyika kwa Rigathi Gachagua. Then wakati Rigathi Gachagua anaenda kuhudhuria matanga, wanaenda kumourn, then wewe unafanya nini? Unakuja pale unanunua goons, unalipa watu 400 400 400 na unakuja wanafanya kisanga kama hicho. So hauwezi ponea. Huyu MP aliweza kupitia magumu yesterday. Yesterday alipitia magumu. Ile mambo ambayo yalimfanyikia, sidhani kama ataweza kurudia tena kufanya kitu ambacho aliamua kufanyia Rigathi Gachagua hiyo wakati, kwa sababu kama hata ni do William Ruto alikuwa anampatia, mara hii I'm not sure kama atakubali, ama mara nyingine tena sidhani kama ataweza kukubali. Unaona, na hiyo itakuwa lesson kwa wale wandani wa William Ruto ambao pia wanapanga kufanyia Rigathi Gachagua kitu kama hicho. Unaona, kwa sababu saizi target ya William Ruto ni kuzima Rigathi Gachagua, na target ya Rigathi Gachagua pia ni ku make sure William Ruto in 2027 anaenda home. Unaona guys? So wale allies wa William Ruto pia ambao wako na intention ya ku make sure Rigathi Gachagua anazimwa, pia wanafaa wasome lesson kutoka pale, kwa sababu huyu MP amepitia magumu zaidi, and that's why tunataka tuangalie. But before tuangalie guys, allow me to welcome you inside Raipenda Evans Online TV. Nimekuambia guys, wewe ni mtu wa maana ndani ya hii channel kabisa. Hakuna mtu mwingine wa maana naweza sema eti amekuwa akisupport hii channel kama sio wewe mwenye unanitazama. Kwa hivyo wewe ndio mtu wa maana zaidi. Kwa hivyo kufikia hapa, kama umefikia hapa guys, kumaanisha kwamba bado unaendelea kupenda hii channel, unaendelea kusupport. So make sure una like video, utakuwa unaonyesha kwamba tuna communicate watu wangu. Unaona? So na Mungu pia aendelee tu kukaa na wewe, kukushikilia, chochote yenye utakuwa unaguza aeke mkono iweze kuprosper. Unaona watu wangu? Kwa hivyo make sure una subscribe kama ni mara yako ya kwanza, wewe ni mgeni, make sure unajiunga na sisi ili tuendelee kufika 70K subscribers. Unaona watu wangu, kwa sababu ni Mungu tu tumefika 60K subscribers, kumaanisha support yenu inaendelea kuzidi ndani ya hii channel ya Raipenda Evans Online TV. Kwa hivyo guys, let us listen jinsi ambavyo huyu jamaa aliweza kuwa harassed pale, jinsi ambavyo aliweza kupitia magumu, aliweza kupokea kichapo. Unaona? Kwa sababu hakuna venye utakuwa unashambulia, unaamua kununua goons kuweza kuattack Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua yeye wakati angepoteza maisha kungekuwa aje? Si hata huyu MP pia angepoteza maisha? So let us listen, kisha tuendelee na mazungumzo zaidi.
Unaona watu wangu? So mambo yalichemka pale Limuru. Unaona? So wanasema huyu jamaa pia alifaa pigwe risasi kwa kichwa. Unaona, ukisikia hiyo sauti, mpige risasi, mpige risasi kwa kichwa, unaona? So pale wanapolisi hawakuweza kufika pale kwa sababu walikuwa wanaogopa pia raia. Unaona watu wangu, kwa sababu saizi ukiangalia saizi kama yesterday, kama juzi pale Nyeri, si unaona venye residents walifanyia wanapolisi. Walikuwa wanajaribu kuja kususia hiyo mkutano na kisha residents wakaamua kufanya kuwafukuza pale. Unaona watu wangu, so wanapolisi pia wanaogopa kwa sababu Mount Kenya residents saizi wako na hasira mingi zaidi kwa sababu ya impeachment ya Rigathi Gachagua, na bado mnaendelea kumsumbua, na bado rais anasumbua wananchi, bado anapeana promises, bado anafanya nini? Unaona guys, so pamoja na broad based government pia imeingia pale, watu kama kina Hassan Joho, Junet wameingia pale, wako against wa Kenya. So Mount Kenya people wako na hasira, not even only Mount Kenya, even wa Kenya wenyewe pia wote. Unaona kaunti tofauti tofauti zimeweza kukasirika vibaya tena zaidi kwa mambo ya William Ruto.
Gucokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa maũndũ macio ũreka. Na ongũririe kenyo hanini, andũ aya matũheire kura tondũ twamerire tũkũmaruta from bottom moke kĩ up, na tũkĩmera no nginya tũnyitĩre mũndũ wĩtagwo mama mboga, mtu wa mkokoteni, mwananchi wa kawaida, mpiga biashara. Ngucokerie ngatho tondũ ciugo icio cia hasla nĩ irathiĩ ikariganĩra. Na rĩu we waziri ũcoketie rũĩ mũkaro na njĩra ya gwakĩra andũ aya thoko nĩgetha mahote kũhũra biacara ciao. Ririkana aya nĩ endia, hena arĩmi marĩmĩte onao he kanyamũ marekĩra mũhu. Ngũcokerie ngatho cia mwanya. Gwitũ Gatanga nakuo nĩ kuangarũria ũkĩte ũgaka nyũmba hakuhĩ 2,000 cia affordable housing, ũgatwakĩra mathoko ma kũndũ gwĩtagwo Gatũnyũ, ma Ndũnyũ ya Chege, ma kũndũ gwĩtagwo Ithanga, nĩgetha andũ acio nao tũmacoke harĩa twamerĩire atĩ kĩrĩa kura itũ nĩ ya mama mboga, mtu wa mkokoteni, mtu wa bodaboda, mkulima na mtu wa kawaida. Ndĩmũcokerie ngatho. No nyende tondũ nĩ Thursday nĩ mũikaraga thĩ na president mũkarangia, no nyende gũkwĩra andũ a gwitũ Murang'a mena karonda, mena karonda, mena karonda ka Rigathi wa Gachagua. Kaba tũkwĩre ũhoro wa ma tondũ twakũhitha tũtigũgũthaithia. Andũ a Murang'a mena karonda ga Rigathi wa Gachagua. Nĩ tũraigua twĩna karuo, nĩ tũrecokia, na niĩ no njũrie o kĩndũ kĩmwe tu, maũndũ merĩ. Wa mbere, ona tũnamba kwamba kũria gĩtũmi tondũ nĩ mena ruo, andũ aya maũndũ marĩa twamerĩire tũmekĩre, barabara cia Mau Mau tũmathondekere, nĩ ciakwamire. Nyamũ ĩno ĩgwĩtwo SHA na SHI marathiĩ thibitarĩ makaga ndawa ndĩraruta wĩra. Nĩ tũcoke NS, NHIF. Tũraigua NSS nao nĩ yũkĩte o bado kũruta andũ mbeca mĩhuko. Waziri, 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 ithuĩ tũtirahũra thirikari, kĩrĩa tũreka no kũmĩririkania maũndũ marĩa yaigĩrĩirie andũ ĩthiĩ na mbere na kũmekĩra. Ũcoke twarĩkia ũguo rĩ.
Kwa hivyo guys, mambo yako utakuwa unaniambia kwenye comment section your thoughts.
Niambie tu kwenye comment section jinsi ambavyo wewe unafikiria hii nchi inaelekea wapi. Hawa residents wa Limuru waliweza kufanya kitu ya busara ama ya maana ama vipi? Wewe unaona walifanya ya maana kuweza kufunza huyu jamaa lesson ama vipi? Kwa sababu alipokea pia kichapo ambacho pia kilikuwa kina deserve. Unaona, kwa ile mambo ambayo aliweza kuyafanya. Unaona watu wangu, utakuwa unaniambia kwenye comment section. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. I'm Raipenda Evans, kuwa tuna siku njema hadi wakati mwingine. Bye bye.